Imepenya aliko Deus Kaseke, mwamvuli wa kwanza kuvuka, wa pili ni kipenga cha Mwandembwa na ni foul nje kidogo ya 18. Deus Kaseke Moisa ameweka uso hivi mithili ya mtu ambaye ameonewa. Ndo kazi baba, show show, ukiweka mguu inawekwa nondo. Hawa ni wanajeshi wa mpakani, lakini kama haitoshi ni faida pia wachezaji wa Biashara United, ikiwa ni foul ya nane, haonekani kuafiki maamuzi, lakini hawana namna ya kukubali na kukubaliana na shughuli yenyewe. Ramadhan Chombo na Emmanuel Mwandembwa, foul ilikofanyika na ni dead baller mzuri sana. Carlinhos ni mpigaji mzuri sana wa maeneo yale. Kwa mlinda mlango ambaye hajasoma alama za nyakati vizuri, ni wakati wa tahadhari. Kipengele cha kwanza ni ukuta, cha pili on target, cha tatu ni kuweka kambani. Kipi ambacho anakiweza Carlos Guimarães do Carmo, watani wa jadi, mpira wa kwanza kuupata wa namna hii. Mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa, Simba walifunga bao hapa Clatous Chota Chama, nao wamemweka wa kwao Carlinhos. Tuone na hesabu za Young Africans kwenye 3, 2 na 1. Carlos Guimarães kwenye nyavu ya nje, speed nzuri ya mpira, Thunderbolt Kevin tatu ikapiga post nje kidogo kabla ya kwenda kutembea na chaki nje kabisa ya lango. Jambo limekuwa si jambo, lakini amekuwa na wastani mzuri kwenye jaribio ambalo amelifanya. Tuisila upande wa kulia anaangaliwa na Mukoko Tonombe, hakukuwa sehemu ya kucheza. Kaseke tena foul, nyiwa foul nyingine, wakati huu akihusika kwenye jaribio hili ni Baraka Makoba kwenye nusu saa ya kwanza. Young Africans bado sifuri, Biashara United bado sifuri. Swau inaendelea mpaka sasa licha ya kwamba watu wameshafuturu. Deus Kaseke wekwa chini, kadi ya njano Baraka Makaba. Carlinhos tena Adeyum anajaribu kutengeneza hadaa kama inaweza kuwa sehemu ya mchezo. Carlinhos mpira kwenye kichwa cha Deus Kaseke, mekwama na njia na ni kona wanapata Young Africans. Dakika 32, mpigaji mzuri bado, huu ni mpira wa tatu. Carlinhos, kona imechongwa ndani, uzuri wa kwanza ndani, Mgore unaondoka Biashara. Ramadhan Chombo, kuna namna yote ya kubadilisha kwa jaribio la kushtukiza la Kibwana Shomari, amecheza ndivyo sivyo. Deogratius Mafie kwa Christian Agbesi, Biashara United wako kwenye box. Mafie! Oh! Super save! Mikono mia ya Farouk Shikalo. What a touch! Goal touch! Setup nzuri sana ya Christian Agbesi. Powerful shot. What a save! Nyakati za mbio kali ni nyakati pia za kumsifia naye kukimbiza. Deo Judika Mafie, unaona vizuri na pacha wake Christian Ziga Agbesi aliyekuwa akitafuta goli lake la tano msimu huu, halikuwa riski kwenye mikono ya Farouk Shikalo. Ayu aliko Saido Adeyum, pasi haikwenda fika wa kwanza kufanya coverage, ulinzi ukiimarishwa zaidi na Saido. Delmari Pangalo lenyewe ni bonge moja la mtu akiwa anacheza kwa makini zaidi kwenye eneo lake la ulinzi, ngoma ikiwa ngumu bado 0-0, si Young Africans si Biashara United.
Mpira amevuka kiunzi kile, Mukoko Tonombe, Adeyum Yacouba Songne amepita Deo Kaseke, Young Africans kwenye box ya Biashara United, volley pass Saido taka kumhadaa kwa chenga mayai tana na kijana mgumu kutoka kanda ya Ziwa, Deo Judika Mafie kutwa kwenye eneo la kuotea offside. Huyu ni mchezaji wa kuangalia zaidi. Just Judika Mafie ni mchezaji wa kuchunga. Magoli 4 mpaka sasa si habari ndogo, lakini usumbufu ambao pia amekuwa akiutoa kwenye timu kubwa hizi si jambo la mzaha. Saido amelazimisha ndani aliko Deus Kaseke, Mtachache Tarek Simba wanao wananchi kataa tena askari kifai cha Rorya. Tuisila Kisinda cheza na Ticha Mukoko Tonombe, pasi danganyifu Carlos Guimarães do Carmo, another on target, no goal. Hizi zinaitwa hondo hondo, mlezi wa wana, taratibu tu zinakutengeneza ukidhani kila mara itapigwa vile, kuna wakati unapishana nao. Adeyum Saleh Ahmed kwa Carlinhos. Deus Kaseke anatembea, Carlinhos upande wa pili, Yacouba Songne, foul. Baraka kwa mara nyingine tena husika kwenye jaribio la kuzima mbio za mwenge za Deus Kaseke. Mwaisa ni sehemu ya wachezaji punda kwenye kikosi hiki cha Young Africans. Amejituma kwelikweli Deus Kaseke. Hii ndio ile mwanaume unakula kwa jasho namna hiyo, na wachezaji baadhi ambao wanafanya mchezo wa mpira wa miguu onekane ni mchezo mwepesi. Carlinhos kwenye mikono ya Gos Kane, anatembea vizuri. Baraka aliko Dennis Carlos Carlinhos amekuwa wa kwanza kata tamaa kwenye jaribio lile. Mpango umekuwa madhubuti mno kwenye ulinzi wa Biashara United. Saido Ntibazonkiza, Deus Kaseke, touch ya kwanza imekuwa nzuri ya Yacouba Songne, kama anaweza kubaki na possession ya mpira. Deus Kaseke, gula shingo gula roho, possession iko kwa Young Africans. Yakuba haraka ameanza na Carlos do Carmo Guimarães, Kwama Adeyum fanya foul Adeyum kwenye pango ule wa Ramadhan Chombo Redondo, amemtolea macho mithili ya paka shume kwenye mawindo ya ndege bwimbwi, juu kwa juu. Kocha Juma Mwambusi sifa yake kubwa ni kutengeneza zaidi physique za wachezaji wote, na mwenzie Macha bado vichwa vinapata moto, hakuna ambaye yuko kwenye comfort zone, kila mtu anashambulia kwa wakati. Nafasi ya wazi zaidi ikiwa ni hii ya Biashara ambayo ameipata dakika zilizopita, Mpapi akiwa ni sehemu. Deo Mafie amechelewa na Kibwana amekuwa ni mjanja zaidi wa kuangalia eneo lile. Stretcher italazim kuingia mchezoni kwenda kumwangalia mchezaji mwingine wa Biashara ambaye yuko chini, Christian Ziga Agbesi. Mwamuzi.
Akiamuru aende akaangaliwe nje ya uwanja. Hapa ni wakati ambako amekutana na shughuli ya Dickson Job, mchezo wa kwanza tu usisahau, akiwa anakitumikia kikosi hiki cha Young Africans. Anaanza wani sambamba na Abdallah Shaib Ninja, akimwacha kwenye bench Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye naye pia ni msimu wa kwanza na kikosi cha wananchi. Aliingia akiwa na, ingekuwa ni upande mwingine, jambo si jambo. Coastal Union ndio ambako anatoka Bakari Nondo Mwamnyeto, timu anatoka Dickson Job, nenda nje, sabu ni zingine kabisa. Dickson Job taratibu na Abdallah Shaib, so far so good kwenye safu ya ulinzi pia ya Young Africans. Ni kufuli. Deus Kaseke katikati, Carlinhos sogea taratibu, Deus Kaseke control chumba kizima. Mpango umekuwa si mpango, Mafie kataliwa nafasi ile ya kujipanga upya. Mukoko Tonombe geuka, Saido Ntibazonkiza. Dakika 4 tu zimesalia kipindi hiki cha kwanza, bado ngoma ngumu. Abdallah Shaib tembea, Adeyum Ahmed amekwama njiani tena kwenye miguu ya Deus Kaseke. Christian Agbesi amesharejea mchezoni. Ziga Mukoko Tonombe cha Saido gongana na Carlinhos. Adeyum Saleh Ahmed, macho kuona kwa Deus Kaseke, pata potea. Ni pigo ambalo limekuwa ngumu kumeza, kufanya save ya viwango Farouk Shikalo dakika kadha wa kadha zilizopita. Gore mpira wake umeishia katikati. Carlinhos, foul ilifanyika na Deus Kaseke wakati akiwa kwenye jitihada za kuwini mpira. Biashara ameanza haraka. Ramadhan Chombo, Baraka Tarik, Dennis katikati ya uwanja ameunasa Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe, Christian Agbesi akizengea karibu karibu. Yacouba Songne ametoa pasi kwa Baraka, anaondoka taratibu. Ramadhan Chombo, kasi yake si kubwa sana, lakini ni pasi ya uhakika kwa Dennis Nkane. Chombo tena, pasi nzuri ya mguu wa kushoto, mlinda mlango Farouk Shikalo janja zaidi. Ticha anatembea na wapi? Bwana Shomari tena na Tuisila Kisinda. Itakuwa ngumu sana kumwona akipewa nafasi zile za kufanya overlapping. Kibwana Shomari, cross nzuri ya Kuba ndani, Dani Mgore kama alilengwa yeye, ni kama alitafutwa yeye. Simba kama una macho vizuri, ni ngumu kumtofautisha Baraka Makaba na Tarik Simba kwa haraka haraka kwenye nafasi tu ambazo anacheza. Deus Kaseke Deda amechonganisha waya Yacouba Songne, Dani Mgore amefika tena. Kaseke amepishana nao. Ndoe kwa upande wa pili aliko Kibwana Shomari, Tuisila Kisinda Ameupata Saido Ntibazonkiza kwa Tarik, imekuwa ni ngumu. Simba mwendo ameupata Christian Agbesi, mwendo wa kunyatia nyatia, mbele yake ni Dickson Job. Agbesi amechagua kutupa, pata potea karata tatu, weka kwenye blue. Mukoko Tonombe anatembea sasa kwa kasi nzuri. Ticha Yakuba ta kama ilivyokuja Baraka Makaba, Christian tit for tat 4x4. Mwendo umepatikana aliko Deogratius Judika Mafie lala na reli kaa kibabe sana wananchi. Adeyum akimalizia kazi nzuri sana ya Abdallah Shaib. Angalia mkono mchafu safi, pasi iliyopigwa na Christian Agbesi kaenda ikamkuta kwenye eneo zuri Mafie, mwendo akaukosa mbele ya Abdallah Shaib na akamaliza shughuli Adeyum. Isikia zilongwa mbali zitendwa mbali, ndo hii kona wanapata Biashara United ya kona ya pili. Young Africans wanapiga kona moja tu, imeanza kona fupi. Tarek Simba na mguu wa kushoto kakataa Mukoko Tonombe, zikiongezwa dakika 4 baada ya kukamilika dakika 45 za mchezo kawaida. Carlos Guimarães do Carmo tamani kuhamisha uwanja, ila speed haikuwa rafiki kwake. Abdallah Shaib ametembea nao. Tuisila Kisinda mwendo ameupata. Yacouba Songne mbele yake tena Tuisila Kisinda, TK Master, pasi nzuri kwenda ndani, kona ya pili kwa Young Africans. Kama kuumana kimeumana kweli kweli. TK aliupata mwendo na ni mzuri sana kwenye mipira namna hii, lakini pasi ya mwisho alikokuwa amesimama Deus Kaseke haikuwa rafiki kwa namna yoyote, kaishia kwenye miguu ya mlinzi Leni Kisu, na matokeo yake ni kona hii. Gore akiwa anapanga ukuta wake, Young Africans na watakuwa na hesabu zao. Tuone Carlinhos kama anafanikisha hilo. Kona nzuri, Tuisila Kisinda, nyavu ya juu, haijawa nzuri bado na haijapendeza. Tuisila Kisinda near post, pale pale karibu ambako alikuwa amesimama ina Tarek Simba, ndiko alikwenda kuzima kuona kama angeweza kufanikisha kwa namna yoyote kwenda kambani, lakini akaambulia pigo la tano la Young Africans ambao lilikwenda nje ya mchezo. Gore Daniel, saka saka la Leni Kisu bado linaendelea, amekuwa imara sana kwenye eneo lake, vivyo hivyo Abdul Majid Mangalo, Captain Fantastic. Yacouba Songne, Biashara alipoteza kwa nukta chache na sasa wanaumiliki tena. Ili super captain Abdul Majid Mangalo amefanya fyongo, mpira ukienda nje upande ule ambao alikuwa amesimama Saido Ntibazonkiza. Kisinda, hesabu za mwisho hizi, karibu na kufunga shule kama ingekuwa ni wanafunzi. Luis Carmo Guimares Carlinhos kwisha anza Mgore Kata Dickson Job Carlos do Carmo Carlinhos Adeyum Saleh Ahmed Abdallah Shaib tembea na Kibwana Shomari, ngoma ngumu, ngoma nagwa. Tuisila Kisinda aliko Mukoko Tonombe ndiko uliko mpira. Ticha pasi imefika Kibwana Shomari, overlap ya Mukoko haikuwa. Tuisila pasi kijiko, Saido chelewa kufika, taratibu anaondoka nao Baraka Christian Agbesi Ziga Kwa Dennis Nkane, Baraka amefika kwa Deo Judika Mafie. Mares ametambuka kilinge cha kwanza, pasi nyingine nzuri kwa Dennis Nkane, yule alikuwa ni Deo Mafie, amefika vizuri kwenye box, kwenda nje. Shujaa ni Abdullah Shaib kwa mara nyingine tena, lakini amepose threat kubwa Deo Judika Mafie kwamba ni striker kweli kweli, na amesha prove kwamba kupita baina ya Abdullah Shaib na Dickson Job sio tatizo. Swala lililobaki ni kuweka kambani, ikiwezekana. Ramadhan Chombo Shikalo amepangua Tuisila. Ni half time, kimeumana dakika 45 za kwanza. Ngoma ni ngumu kwa timu zote mbili, wakipambana kwa kadiri ambavyo wanaweza.